Mwamba kabisa.
Mambo vipi mtaalamu?
One love sana, one love sana, nashukuru sana.
Bwana, mimi nataka manake mmepiga story nyingi sana. Nataka nikupe fursa manake najua wewe mtaalamu fundi kabisa kwenye kabumbu.
Naam.
Goli la Papa Osman SAKHO kwa namna ambavyo limefungwa.
SAKHO kafunga goli ambalo linakwenda na hadhi yake, kiwango chake, ukubwa wa timu alokuwepo, ukubwa wa timu alotoka na nchi ambayo yupo Tanzania, sehemu ya burudani ya mpira. Ukizungumzia Tanzania ndio sehemu ambayo kuna burudani ya mpira. Lakini leo ni siku ambayo tarehe 13. Kesho ni maadhimisho ya duniani kote, siku ya wapendanao. Na kwa heshima ya rais wetu Mama Samia amesema, ndugu zetu, tukio hili litakuwa Tanzania la kitaifa, msituangushe, sababu watu wote, uwe utopolo uwe nani, utavaa rangi nyekundu ukiwa na mpenzi wako uko ndani huko unajua mwenyewe, kama ni chumbani, kama ni wapi, unajua mwenyewe. Kwa hiyo kwa heshima ya Simba rangi nyekundu wameiheshimisha, na niwaambie kabisa kwamba Banda alifunga goli ambalo kwamba nilikuwa AFCON na heshima ya AFCON. Nioneni sasa mimi ndio nilikuwa AFCON. Yeah.
Kwa hiyo unataka uniambie mmefunga mabao ya kimataifa.
Ya kimataifa, mechi ya kitaifa, na watu wameongopea watu kama ndugu yangu Haji aliongopea watu kwamba oh bana, angalia mambo ya IC, msinywi maji, sijui msinae sehemu, sijui nini, aliwashtua watu. Lakini unawashtua watu kwa timu ipi? Lakini hawa ASEC wamejichanganya. Unakwenda kuvaa rangi ya utopolo kweli? Wacheza na Simba. ASEC ndio kubwa wamefanya hilo.
Ndio kosa kubwa ambalo walifanya.
Ni ASEC kitu afunge goli moja au mbili. Lakini unavaa rangi ya utopolo kweli kucheza na Simba? Simba ni kubwa bro. Simba inaangalia jinsi gani inakufungia wapi, upande gani. Na rangi waliovaa wale ASEC ni rangi ya utopolo. Ndio maana leo wamechezea hizi. Na kama Ambisa angetia dakika 7 au 6, nilikuwa nampiga mkono. Niliwaka pale. Alivyoingia Mwiru, alivyoingia Boko ilikuwa hatari. Hakuna tisa bongo hii kama Boko. Nisikie mimi. Hakuna. Bongo hii hakuna tisa kama Boko. Hakuna. Na hivi nishaongea.
Sasa wale wanapataga nguvu wapi ya kusema kwamba John Bocco kaisha, sio kafanyaje?
Au utopolo wao, utopolo unajua ukishakuwa usafiri na uende nje, hata ubongo wako wa akili ni mdogo wa kufikiri. Ndio maana Haji wa Simba na Manara wa Yanga ni tofauti.
Tofauti yao?
Afya yake, uvaaji wake. Mwangalie sasa hivi. Kuna Haji wa Simba, alafu kuna Manara wa utopolo. Ni vitu vipi?
Tofauti.
Tofauti. Hata maongezi anaongea kule utopolo na alikuwa anaongea Simba. Tofauti. Haji kwa akiongea na tamba. Tuzika na nani? Tuzika na nani? Sisi ni Simba bro. Anatamba sasa hivi, kuna hawezi kutamba. Anaongea hivi. Kinyonge. Tunashukuru. Sio nini? Na analia. TFF unalia nini sasa? Huu ndio mpira bro.
Sasa anasema mnapendelewa.
Sisi sasa. Sasa sisi sasa timu zote sasa tutakwenda sisi.
Kwa mujibu wao wanasema bwana mnapendelewa.
Sisi sasa. Ndio maana nakwambia sasa za ndani, nakupa za ndani. TFF sio ya mwenyewe. TFF haina mtu. TFF sio ya mtu mmoja. GSM nembo walizovaa watu hapo miezi mitatu inabidi wawalipe watu. Tumewashtukia. Wamechukua pale hundi pale ya feki, wameenda pale kwa mchongo, watu miezi mitatu tena watu ile zile wameshonea jezi zao. Leo eti tunajitoa. Tayari miezi mitatu ushatangaza. Mimi hapa ukinichukua kwenye matangazo yangu mwezi mmoja nachukua milioni 10. Sasa timu shilingi ngapi hapa?
Mwezi mmoja.
Mwezi mimi hapa IssaAzam nikupost mwezi mmoja milioni 10. So ndugu yangu natumia satini, sio na maisha yangu yale, sio utaratibu wa kawaida.
Ni utaratibu tu wa kawaida.
Ni mfumo ambao tumewekewa na Diamond Platnumz.
Uliojiwekea system.
System kabisa. Kwa hiyo sasa kama timu ambayo ina watu 30 wanavaa nembo yako inakuwaje sasa? Bei gani unatoa? Hizi ni za ndani nakupa. TFF waanza kikao na GSM. Za ndani.
Happy Valentine.
Ndugu yangu nashukuru sana. Kesho ndugu yangu unajua Mlimani usiku wa Zuchu.
Sawa.
Unaambiwa tafuta hela. Jumapili sio siku ya kufua nguo. Tafuta hela, V8 sio ya serikali. Tafuta hela, pesa haina weekend.
Tafuta hela, timu haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa utopolo.